Wachezaji wote katika afya njema, group ambayo tumekuja nao hatujapata injury mpaka sasa hivi, tunaendelea na nafikiri leo tutafanya section yetu ya mwisho ya mazoezi. Wachezaji wameonekana wana ari ya kutaka kufanya vizuri. Tumerudi katika uwanja wa mazoezi kubadilisha kile ambacho kilionekana weakness katika mechi ya kwanza na Ethiopia. Kwa hivyo tuko vizuri na tunaendelea na section yetu ya mwisho leo kujaribu kumalizia malizia. Ya, tuko vizuri na tayari tuko kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kwanza mimi siamini kama tulikuwa tu defensive. Timu ambayo imecreate nafasi. Hebu rudieni zile ya, nafikiri tukijaribu kurudia ile video tunaweza kuona chance ambayo tumecreate, maybe 4 chances. Kwa hivyo siamini kwamba tulikuwa tuna defend. Mimi naona tulifanya attacking, sio kama ambavyo zinaonekana. Kwa hivyo kila mtu ana mtazamo, lakini as technical tulicheza offensive game sababu tulijua tunacheza nyumbani na tunataka kupata matokeo, sio? Kwa hivyo mimi nafikiri tulishambulia. Na kuhusu kuchange kwa wachezaji, tunategemea mazoezi ya mwisho leo. Huwezi kujua, tunaweza tukafanya mazoezi na kuna tukapata, Mungu atunusuru tukapata pengine infection, lakini of course wako wachezaji ambao wali adapt vizuri mechi ya mwanzo na wako ambao hawakufika katika kiwango chao cha mwisho. Tumeangalia profile zao kwenye mazoezi, maybe some things change kidogo. Bahati nzuri kwenye AFCON zote mbili nilikuwa hapo, nilikuwa assistance. Kwa hivyo na experience ya kutosha, sio? Na for me I'm full confidence kwamba tutaenda AFCON katika 2025. Kwa hivyo ni swala la kufanya kazi, swala la kufanya kazi kuhakikisha tunajaribu ku training vizuri, tunajaribu kutafuta quality za aina ya wachezaji ambao wanaweza compete kwa mashindano haya. Nafikiri ndio kitu cha muhimu sana, na naamini tunao wachezaji wa aina hiyo. So kwa hivyo kwa mimi sina wasiwasi ku qualify kwenda AFCON. Nafikiri ni ndoto zetu au ndoto ya kila mwalimu kuhakikisha timu anaipa mafanikio, especially ukiwa mzawa, sio? Kwa mimi naamini tukijipanga vizuri tutaenda AFCON 2025.